Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu yako nimekuja huku maeneo ya mashamba, lakini lengo na dhumuni ni kueleze habari za mti ambao una faida kubwa sana. Kila kitu chake katika mti huu unauona ni faida. Tukianza mzizi una faida, kadhalika vile vile jiji lake la katikati hilo pia vile vile kama hili lina faida, lakini kadhalika vile vile pamoja na majani yana faida. Huu ndio mti ambao unaitwa msegese, lakini nami napenda sana kuuita ni mti ambao mkata fitina za wachawi, kwa maana ya kwamba huu mti ni mti ambao kwa wale waliologwa. Kuna mtu katika dunia hii analogwa, alafu akishalogwa anakwenda kutibiwa kwa wataalamu, kila akitibiwa kupona aponi. Utakuta dawa hiyo hiyo wenzake wanapewa wanapona, lakini yeye kupona haponi. Mwisho matokeo yake anaanza kusema kwa maana sasa labda wataalamu hawajui au wamemtapeli au wamechukua haki yake pasi na sababu za msingi. Kumbe hapana, muda mwingine wewe unakuwa umelogwa uchawi ambao ule uchawi ukitibiwa kivyovyote vile usipone. Yaani unalogwa alafu wanakutilia nia usipone. Sasa moja katika maajabu, mti ambao unavunja fitina za wachawi. Kama wamekusudia usipone maradhi yako, chukua mti huu. Huu mti pale utakapoutumia, tatizo hilo la uchawi ambalo umelogwa maradhi yako yasipone linakuwa lenye kuondoka, na maradhi yako yanakuwa ni yenye kuondoka kwa namna moja ama nyingine. Huu mti unavyoweza kuuona ni mti ambao kwanza nikwambie, kila unachokiona hapa katika mti huu kinatibia uchawi. Kila unachokiona kinatibia uchawi. Mzizi wake una faida, kama nilivyokuambia tawi ina faida na majani kadhalika vile vile. Lakini kama ile hali umelogwa wewe ili usitibike maradhi yako, chukua majani haya yaponde vizuri. Baada ya kuyaponda, changanya katika maji ya kuoga, uwe unakoga. Hii pia vile vile itakusaidia, na kidogo unakuwa ni mwenye kunywa. Alhamdulillah. Tupo leo katika mti ambao ni mkata fitina za wachawi, mkata fitina za wachawi. Sababu wachawi nao wanaweza kukutengenezea fitina wewe usipone katika maisha yako. Lakini moja katika mti wa maajabu Mwenyezi Mungu aliyotutengenezea ni mti huu unaoweza kuona. Sijui kwa lugha ya kwako wewe uliyekuwa Burundi, wewe uliyekuwa Rwanda, wewe ndugu yangu uliyekuwa Kenya hapo, wewe ndugu yangu uliyekuwa Uganda, wewe uliyekuwa katika nchi mbalimbali. La msingi macho yako yaangalie vizuri mti huu. Yaangalie vizuri, angalia vizuri kabisa kabisa namna majani yalivyo. Taratibu kabisa yaangalie namna majani yalivyo ili uweze kuutumia mti huo. Ni mti ambao una mambo mengi sana na una faida nyingi sana. Lakini pia vile vile kama nilivyokuambia, ni unamuopoa mgonjwa aliyelogwa asitibike. Lakini pia mti huu unaua uchawi mwilini. Kama umetupiwa uchawi wewe wa namna mbalimbali katika mwili wako, uchawi wa nuksi, uchawi wa mabalaa, uchawi wa kukosa kazi, uchawi wa kuachika, uchawi wa kuchukiwa kazini, uchawi wa kila namna, basi tumia hayo majani unavyoweza kuyaona, yaponde, yaoge, uchawi huo utakuwa ni wenye kubatilika. Lakini pia vile vile unakunywa kidogo, unakuwa ni wenye kubatilisha uchawi uliokuwa ndani ya tumbo. Lakini pia ndugu yangu, mti huu unavyoweza kuuona, kamba zake ukikata hapo kidogo, ukichuna unakuwa unatoa kamba. Atakuonyesha baada ya dakika kadhaa uone kidogo ni kwamba ukizitafuna zinatibia tatizo la kifua. Inatibia tatizo la kifua, hiyo ni maarufu kwa wengi. Lakini kadhalika vile vile nyungu yake, kama unatengeneza nyungu ya kupitia majani haya unayoyaona ya mti huu, inaondosha majini ya kichawi. Leo kuna watu wana majini ya kichawi, wanasingiziwa wao wachawi, wanaonekana wao wanaloga wenzao, kumbe mtu uchawi hujui. Hemu tumia majani ya nyungu ya mti huu peke yake, ukichanganya ni ziada yako mwenyewe katika kujiongeza. Lakini haya majani unavyoona hayo, yachukue majani yako. Baada ya kuchukua majani yako ndugu yangu, alafu na unayapika nyungu, unajifunika pia kadhalika vile vile inasaidia kuondosha tatizo hilo. Huu ni mti wa msegese au mkata fitina za wachawi. Lakini pia vile vile huu mti unaweza ukachukua kwa ajili ya kinga.
Kwa ajili ya kinga ni kwamba unaweza ukafanya kama unavyoona. Kwa ajili ya kinga unaweza ukachukua hizi, nakata hivi vijiti hivi vizuri kabisa, lakini kama nilivyokuambia ni mti ambaye unatoa kamba ambao unaweza ukatafuna kwa ajili ya nani, kamba kama hivi. Unaona ninavyochuna, inatoa kamba kama hivi, ambayo hii kamba unaweza kuiona pia vile vile unapokuwa mtu anachukua kidogo, unasafisha, unatafuna, inasaidia kutibia kifua. Lakini pia vile vile kamba hii huwa inatumika katika hali fulani. Hii kamba unavyoweza kuiona kichuna vizuri kabisa kabisa. Kamba hii ina maajabu sana, na hapa na kueleza huu mti wa chawi katika miti ambao wachawi wanauheshimu kweli kweli, basi ni mti huu wa msegese. Mti wa msegese. Hii kamba, maajabu ya mti huu ni kwamba ukishika kamba kama hivi, kamba hii, wengine wanakuwa wanafunga aidha kwenye viuno vyao, wana nani, lakini siri ni kwamba hii mti huu pale utakapokuwa nao uchezewi na wachawi. Sasa mwingine anachukua kamba, anaweza kumfunga mtoto katika mazingira fulani, basi mtoto huyo hata wachawi wanapokuja kumfuata kumletea tabu hawawezi kumsumbua. Ni siri ya kamba hii ya mti huu wa msegese. Unielewe vizuri, nazungumza kidogo, tunakufungulia njia ujue kuna mti ambao unaitwa msegese, mti hatari na mti wenye siri kubwa kweli kweli. Sawa, na sio kubahatisha, ni wewe mwenyewe ufuatilie uone faida zake. Lakini pia mti huu wa msegese maana yake ni kwamba utakapobahatika kuchukua mzizi wake au hiki, unakata pigi zake hizi, unakata kama nilivyokuambia, unaweza ukakata pigi 4, utachanganya hata na mti wa muharaka. Kisha baada ya hapo tumia kuweka kwenye shamba lako katika pembe 4 za shamba kwa ajili ya kuzuia vituko vya wachawi na mitihani mbalimbali. Inasaidia sana, ni kinga nzuri. Au kwenye nyumba yako pia vile vile chukua hii pigi 4. Sasa utashangaa hivi ukiweka tu hivi inakuwaje kuwaje? Ndio maajabu ya Mungu hayo aliyotengeneza. Yaani maana yake ni kwamba mchawi na uchawi wake na ujanja wake hawezi kupenya katika pembe ambayo kuna mti wa msegese. Yaani maana yake mti wa msegese umeweka katika pembe, yeye japokuwa ni mchawi katengeneza vitu vyake vya kiuchawi, akitaka kuingia hawezi. Sasa hapo ndo ujue kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa katika mimea aliyoiandaa. Sasa leo nimekuletea maajabu ya mti huu wa msegese. Hii ni namba 1, kwa sababu mti huu unatumika sana na washirikina wanga wachawi, lakini huko hatuendi namna wanavyotumia, tunawacha wao na mabalaa yao, tunaelekezana katika njia nzuri ya kupambana na fitina zao na mikakati yao, ili wewe usiweze kudhurika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mti huu wa msegese kwa lugha nyingine tunaweza tukauita ni opoo la uchawi. Opoo la uchawi. Wewe mwilini kwako unaona umelogwa, chukua majani ya ponde ukoge, au unaweza ukachukua mzizi uponde mzizi vizuri, unaiponda ile mizizi baada kwa mingi, alafu mingine unakunywa na chai, mingine unakoga, unaondoa uchawi, unakuwa umejiopoa. Au nyumbani kwako pia kuna mitihani, unachukua majani au mzizi, baada ya kutwanga vizuri, pigia deki, unaopoa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo nikwambie ndugu yangu, wewe unayesumbuliwa na majini ya kichawi, watu wanakuitwa mwanga, wewe ambaye unaumwa, umetibiwa mpaka leo bado, kumbe umelogwa ili usipone. Mwisho matokeo yake unaona wataalamu sio wa kweli, kumbe tatizo umelogwa, umelogwa, umelogwa ukalogeka. Tafuta mti huu ndugu yangu, alafu utumie, utaona faida yake kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache, hii ni namba 1, bado zingine zinafuatia za faida za mti huu wa msegese. Lakini nikwambie, ni mimi ndugu yako Maalim Sulaimani Ngusura. Kwa sasa niko katika ardhi ya Tanzania, nimerejea Tanzania, nipo katika ardhi ya Tanzania. Kwa namba zangu za simu za kunipata, ukitaka kutumia namba ya Safaricom, namba ya Tigo, namba ya Vodacom, nikianza na namba za Tanzania unaanza 0716 44 77 27, 0716 44 77 27 au 0762 66 40 94. Kama uko nchi za mbali anza na kodi namba +255 7 6 2 66 4 9 4 au +255 7 1 6 447727. Wale ndugu zangu waliokuwa Kenya, ile namba yangu ya Safaricom inatumika kama kawaida kwa njia ya WhatsApp. Kama ukinipigia kawaida unipati, utatumia njia ya WhatsApp ambayo ni alama +254, hiyo ya Kenya sasa, +254 757 69 87 73. Hiyo namba ya Safaricom. Alhamdulillah, ni mie ndugu yako Maalim Sulaimani Ngusura. Kwa hivyo hapa ni sehemu ya kwanza ya kuuelezea mti wa msegese. Mwenyezi Mungu akitujalia, sehemu ya pili punde na pia vile vile tutaileta insha Allahu. Kwa haya machache, tukutane sehemu ya pili ya maajabu ya mti ambao mkata fitina za wachawi au jina lingine ni msegese au opo kwa namna moja ama nyingine. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.